بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita bayanu huquqi alwalidain fi alislam, na hapa akabainisha Sheikh akabainisha hapa haki za wazazi wawili, kama vile kabla ya hapo amebainisha haki za watoto juu ya wazazi wao. Akaanza kutaja nusus katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kueleza haki za wazazi, na tulisoma mpaka nasi ya 6, na leo biidhnillah taala tutaanza na ya 7 mpaka kumalizia utangulizi huu unaozungumzia wajibu wa kutekeleza haki za mzazi. Qala hafidhahu Allah: وجاء رجل إلى ابن عباس رضي الله عنهما. Na hiki kisa cha ajabu sana. Huyu bwana amekuja kwa sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. فقال له إني خطبت امرأة فأبت أن تنكحني. Ile bwana akamwambia Ibn Abbas, mimi nilikwenda kumposa mwanamke, yule mwanamke akakataa mimi ni muoe. Wa khatabaha ghairi, kisha akaenda mwingine akamposa mwanamke yule yule. Fa ahabbat an tankihahu, akapendelea aolewe na mwanamume yule mwingine ambaye sio mimi, maana mimi amemrudisha, amemkubali mwingine. Qala faghirtu alaiha faqataltuha, mimi nikapandwa na wivu mkubwa sana, nikamuulia mbali yule mwanamke, yani kwa ule wivu mpaka akamuua. Mtu aweza kushangaa, lakini wivu wa hivi ulikuwepo wakati ule, bali kulikuwa na zaidi ya hivi. Mmoja katika mabedui wakati wa jahiliya alimpandisha mke wake juu ya farasi. Alipofika nyumbani akashuka, yule bwana akamkata kichwa yule farasi pale pale. Akiulizwa kwa nini umkata kichwa farasi, amkufanya nini? Asema naogopa mwanamume mwingine aje akae kwenye sehemu ambayo amekaa mke wangu, siwezi kukubali. Farasi akamkata kichwa. Waume hao tuishi katika asri ya haina neno sahihi, yani watu wamekuwa na tasahul. Mtu aweza kusema sasa huku nkupita lada ni ghaira, wewe vile huna uona kama ni jambo kubwa, kwa uona ni jambo la kawaida. Na kuna wengine walikuwa mpaka wakipita mipaka ambao ni makosa. Ukisoma kitabu Hirasatul Fadila, Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala Utaona ameeleza hizi nukat za ajabu za kuonyesha ule wivu waliokuwa nao Waarabu wakati ule. Kuna mmoja kwa bahati mbaya mke wake alikaa uso wazi, akaonekana mwanamume, akampa talaka pale pale, akaachana naye tena, sitaki hata kukuona. Kwani amfanya kosa gani yeye? Sema khalas, kwenye chakula changu pamoja na kuwa nakipenda kitamu, akiingia nzi na kichukia, pamoja na kuwa kile chakula kilikuwa kitamu, ndo mfano wake. Sasa huyu amepita mipaka, lakini ya kuonyesha sura ambayo walikuwa nao ya ghaira. Kwa usishtuke ukisikia mtu amemposa mtoto wa kike akakataa, akaposwa na mwingine akakubali, yule bwana akaenda akamkata kichwa yule mwanamke. Kwa nini amemkubali yule, mimi amenikataa? Lakini makosa amefanya makubwa. Kwa hii ni dhambi. Fahala alayya min taubatin, amuuliza Ibn Abbas, je, na toba mimi kweli? Qala lahu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, ummuka hayyatun. Ibn Abbas akamuuliza hili swali, mamako yuko hai? Mama yako yuko hai wewe? Qala la. Yule bwana akasema la. Qala tub ila Allah wa taqarrab ilayhi mastata'ta. Ibn Abbas akamwambia, wewe tubia kwa Allah, ujikaribishe kwa Allah kwa amali njema kwa kadri ya vile utakavyoweza. Yule bwana akaondoka. Kwa hakumkatisha tamaa kuwa huna tauba, la, lakini suali amemuuliza, mama yako yuko hai? Fadhahaba ahaduhum wasaala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, baadhi ya wale waliohudhuria pale wakamfuata Ibn Abbas wakamuuliza Ibn Abbas, lima sa'altahu an hayati ummihi, kwa nini wewe umemuuliza kuhusu uhai wa mamake? Yule bwana amekwambia ameua, je, ana tauba? Wewe wamuuliza mama yako yuko hai? Vijana sikilizeni makini hapo. Kwa nini amemuulizia mamake? Qala inni la a'lamu 'amalan aqrabu ila Allah min birri alwalida, akasema mimi sijui amali inayomkaribisha zaidi mja na Allah subhanahu wa ta'ala kama kumfanyia wema mzazi mama. Hakuna amali. Ibn Abbas asema sijaona amali inayomkaribisha mja zaidi na Allah kama kumfanyia wema mzazi mama. Mama yule ambaye leo wengi katika vijana wana ujasiri wa kuzungumza naye wanavyotaka wao na kumkosea heshima na kumdharau, basi huyu mama huyu kumfanyia wema ndio amali ambayo yamkaribisha mja zaidi na Allah. Yani kiasi cha kufikia aliyeua katika tauba yake Ibn Abbas amuulizia mama yako yuko hai? Na wewe jiulize, mama yako yuko hai? Kama mama yako yuko hai, basi shukuru, itumie hiyo fursa, tumia hiyo fursa sana vizuri sana, maadamu yuko hai. Tafika siku utatamani kusikia sauti yake. Na wako watu ambao wamewakosa mama zao, waulize ile hali yao ya maisha ilivyobadilika kuanzia kufa kwa mzazi mama, utaelewa kuwa kwenye neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Wajaa an Taisala. Taisala huyu bwana alikuwa ni katika Khawarij An-Najdat, ashabu Najda Ibn Amir al-Hanafi, katika kundi miongoni mwa makundi ya Khawarij. Mfano wake ni kama Al-Qaida, Daesh na wengineo katika makhawarij. Sasa huyu alikuwa katika Khawarij wale ambao Hutoka nje ya taa ya viongozi, na katika itikadi yao waitakidi kuwa mtu akifanya dhambi katika madhambi makubwa basi huyo ametoka katika Uislamu, si Muislamu tena. Kwa wao hukufurisha wale wanaofanya madhambi makubwa. Qala kuntu ma'a an-najdat, yeye mwenyewe akubali, mimi nilikuwa pamoja na kundi la Khawarij an-Najdat. Fa asabtu dhunuban la araha illa min al-kaba'ir, nikafanya madhambi wakati nilivyokuwa katika Khawarij, sioni yale madhambi isipokuwa ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Maana yeye adhania yale madhambi aliyoyafanya ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Sababu Khawarij wako hivi. Ndio mkaona hata sasa hivi wao wakizungumza wasema huwezi kuingia peponi kwa swala swala tu, swali swali wafunga ndio ingie peponi bwana. Hivi ndivyo walivyo Khawarij. Yani wao waona kuwa mpaka uuawe, katwe kichwa, ufanye nini, wewe ndio utakwenda peponi. Ama pepo ya swala swala sisi hatuijui sisi. Wasema maneno kama hayo, wakawa dharau hizi ibada. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza sifa za waumini, sifa ya kwanza kabisa, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, na mwisho wamaliza walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Si pepo yoyote tena, Firdaus. Na amewasifu na sifa nini ya kuswali. Lakini nafikiri mshasikia huwa wazungumza maneno kama haya. Na dhambi hata ikawa ndogo wataifanya ni kubwa, na ndio maana kaitwa alwaidia, sababu wao waangalia upande wa nusus zinazokamia watu moto na adhabu, wakawacha zile nusus alwaid, nusus ambazo zawaahidi watu maghfira na nyinginezo, waziwache. Huyu bwana Allah subhanahu wa ta'ala alimtakia khairi, akatubia kutokamana na itikadi ya makhawarij. Na katika njia ambazo ni sababu Allah amejalia za vijana kuokoka na fikra potofu kama hizi ni kushikamana na wanaovyuoni. Sasa huyu bwana asema qala fadhakartu dhalika libni Umar radhiyallahu anhuma, nikamtajia hayo Ibn Umar kuwa mimi nimefanya dhambi kadha wa kadha na naona ni katika madhambi makubwa. Qala ma hiya? Ibn Umar akamuuliza ni madhambi gani hayo? Qultu kadha wa kadha, akamtajia dhambi kadha wa kadha. Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma laysat hadhihi min al-kaba'ir. Ibn Umar akamwambia la la la, si katika madhambi makubwa. Wa dhakara lahu al-kaba'ir, kisha akamwambia katika madhambi makubwa ni hili na hili na hili. Kwa hiyo akamtajia madhambi makubwa. Thumma sa'alahu, kisha akamuuliza atafraqu minan nar wa tuhibbu an tadkhula aljanna, ay atakhafu minan nar, wewe waogopa moto na wapendelea uingie peponi? Qala qultu i wallah, ni kweli wallahi mimi naogopa kwenda motoni na napendelea niingie peponi. Qala ahayyun walidak, Ibn Umar akamuuliza wazazi wako wako hai wewe? Qultu indi ummi, yule bwana akasema mama yangu naye yuko hai. Qala fa wallahi law alanta laha alkalama wa at'amtaha at'ama latadkhulanna aljannata majtanabta alkaba'ira. Fa wallahi, Ibn Umar akamwambia wallahi nakuapia, law alanta laha alkalam, lau kama utakuwa ni mlaini unapozungumza na mzazi wako mama, ukazungumza na yeye maneno laini, Ukawa na heshima, sauti yako iwe chini unapozungumza na mamako, na ukazungumza naye maneno mazuri laini. Wa at'amtaha at'am, na ukamlisha chakula, bimaana ukawa wewe ndio msimamizi wake, anapohitajia ukawa uko naye. La tadkhulanna aljannata majtanabta alkabair, hakika utaingia peponi maadamu umejiweka mbali na madhambi makubwa. Shikilia hilo jambo, kuwa mlaini unapozungumza na mzazi mama, kadhalika anapokuhitajia msaidie. Ndiyo njia ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu utajiepusha na madhambi makubwa. Qala wa hadithu ath-thalathati ar-raht al-mashhur alladhina aghlaqat alayhim as-sakhratu wa hum fi al-ghar, au ughliqat alayhim as-sakhra wa hum fi al-ghar. Na hadithi ya wale watu watatu mashuhuri ambao walikuwa katika safari, ukaingia usiku, wakaingia katika pango kujipumzisha ili asubuhi waendelee na safari yao. Likashuka jiwe kubwa sana likafunika lile tundu la pango, ikawa hawawezi kutoka. Kwa hiyo watakaa pale we mpaka wafe kwa njaa na kiu pale pale ndani ya pango. Sasa itakuwaje? Faqala ba'dhum li ba'd, baadhi yao wakaambizana baina yao, unzuru a'malan amiltumuha salihatan lillah fad'u Allah subhanahu wa ta'ala biha la'alla Allah yufarrijha ankum. Wanaje wangelikuwa makhurafi wako pale ndani. Ya Jailani, Jailani nafikiri atakuondolea jiwe hapa. Ya Badawi, mmeona hapo akisema tutawassal kwa wali fulani, kwa Allan. Katika njia za kutawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kutawassal kwa Allah kwa amali njema ulizozifanya, tena kwa ikhlas. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile amali njema ulizozifanya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala asema akatuondolea, akatupa faraja juu ya dhiki iliyotupata, kama katika aya rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Tizama hapa wakamuomba Allah kwa amali yao njema ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ahaduhum, katika wale watatu mmoja wao akasema, Allahumma innahu kana li walidani shaykhani kabirani wa imraati wali sibyatun sigharun ar'a alayhim. Ewe Allah, mimi nilikuwa na wazazi wawili watu wazima, na nina mke wangu na nina watoto wadogo, kichunga mbuzi zangu kwa ajili ya kuangalia wao. Fa idha arahtu alaihim halabtu, nikija jioni nikirudi nyumbani huwakamulia yale maziwa ya wale wanyama. Fabadatu biwalidayya, kisha naanza na wazazi wangu wawili mwanzo. Fasaqaituhuma qabla baniya, niwanyweshe wazazi wangu kabla ya watoto wangu. Kwa hivyo mwanzo amtanguliza mzazi, kisha ndio watoto wake. Mwanzo mzazi. Kuna baadhi ya watu mzazi yuko mwisho kabisa katika akili yake, haswa akishaingia katika ndoa, akishaoa asahau kama kuna mzazi. Aweza kwenda kwa mfano sehemu akanunua vitu, akanunua vyakula, akanunua nini, wallahi amkumbuki mzazi wake hata kitu kimoja kabisa, amkumbuki kabisa kabisa, hata habari hana.
Afanye mambo yake kule, amsahau mzazi wake, habari na yale. Bali wengine mpaka yule mzazi aseme mimi natamani kitu fulani bwana. Ah, kumbe wewe wapenda kitu fulani. Ah, hapendi yeye. Njiwe lile halili wala halina haja, sio? Yani subhanallah, kuna watu wana kaswa katika nyoyo zao na hamnazo hata habari anaye, hata imgusi yeye kuwa kuna mzazi nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ameoa sasa na familia yake na watoto wake, aangalia maisha yake, asema mzazi wake amemsahau, habari naye hana. Wengi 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 katika watoto wana tabia hizi mbovu. Kwa unapokwenda wewe kule madukani kununua vitu, kitu cha kwanza mkumbuke nani? Mzazi wako. Wambebea nini? Kwa hiki hapa ni cha mzazi wangu hiki. Kisha ndio watoto na mke wako. Mwanzo mtangulize mzazi wako. Na kuna jambo hivi labda mwashirikiana, mwanzo mama, hebu chagua unachokitaka, ukishamaliza nipe kile kilichobakia. Mtangulize mzazi mama, kisha uangalie ile baraka Allah atakayojalia katika maisha yako. Awe usifanye hivyo, jifanye mjuaji wewe, utapata tabu, utapata tabu maisha yako. Wallahi kuna watu waishi na dhiki hawajui sababu ni ule uovu anaomfanyia mzazi wake, hajui ile dhiki yote anayoipata. Mbona mambo yangu anyoki, wewe ukoje? Wewe alaka yako na mzazi wako, wewe hujui kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwambia wewe ridha Allahi fi ridha alwalidaini, radhi za Allah ziko katika radhi za wazazi wawili. Wazazi wako wawili wakiwa hawako radhi na wewe kwa haki, huwezi kufaulu katika maisha yako ya dunia wala akhira, huwezi. Chunga sana, chunga sana alaka yako na mzazi wako, chunga sana. Jiangalie ukoje wewe na mzazi wako. Kijana aweza kuwa yuishi kwa mfano Mombasa hii, aishi humu humu katika kisiwa cha Mombasa, na mzazi wake aweza kupiga mwezi endi kumuona. Sikuwa amekosana naye, hamnazo tu, mashughuli bwana, mwezi mzima aendi kumsalimia mzazi wake, mpaka yule mzazi asema ah, namtamani fulani, mwezi hajafika, hajakanyaga hapa. Ndio basi mwenzako kuwakwambia, vipi bwana, wewe hujafika kwa mzazi wako mwezi sasa bwana. Ah, wacha basi nitapitia pale. Kisha ndio aende akafanya nini? Akapitia. Alhasil, kuna watu wafanya mambo kama haya ya ajabu na wala hawajali. Usifanye hivyo shekhi, utapata tabu sana katika maisha yako ikiwa mzazi wako hayuko radhi na wewe, na utaishi na raha. Hata nyie mnaopenda dunia, nyie mnaopenda senti na nini, mwataka senti nyingi na dunia mwaitaka sana, basi mzazi wako muangalie vizuri, kweli faida yake yarejea kwako wewe. Huyu bwana asema mimi silishi yoyote, mwanzo babangu, mamangu, kisha ndio watoto wangu. Asema wa annahu naa bi dhata yawmin ash-shajara, bimaana ile miti wanaokula wanyama wake siku hiyo ikawa ni mbali, yani akaenda mbali kulisha wanyama wake. Falam ati hatta amsaitu, sikufika nyumbani mpaka usiku umeingia. Fawajadtuhuma qad nama, nikifika bana namkuta baba yangu na mama yangu tayari washalala, wamelala. Fahalabtu kama kuntu ahlibu faji'tu bilhilabi, nikawakamulia maziwa wazazi wangu kama kawaida, nikaja na yale maziwa kwao. Faqumtu inda ru'usihima akrahu an uqidhahuma min nawmihima, nikaja nikasimama juu yao, sikupendelea kuwaamsha usingizini. Leo mtoto aweza kuja mbio ndani ya nyumba, hodi, fungua wewe, fungua, fungua.
Nini sijala mimi? Haya, hajala huyo. Mzazi wake pengine ampumzika ndala, si ati amletea kitu, hajala. Zile mbazi ulikuwa wapi wewe? Alafu maskini mzazi mama, mwanangu hapa sinenda pale fulani pale nazi, ntolee tena unikanzie. Wallahi alazim utafanya. Aamshwe huyo mzazi, awache mapumziko yake kwa ajili ya huyo mtoto, aende akamfanyie, amwandalie, amwekee, kisha kishakula awache vyombo pale pale na uchafu. Huyo aende akaoshe mkono, aende zake. Huyo enda wapi? Enda na rafiki zake. Wako hivyo watoto wengi tu wako namna hiyo. Tena mimi sizungumzia watoto wadogo, mtoto yani mtu mzima, mtoto mkubwa shabaleghe na akili zake ajua kile anachokifanya. Sasa huu ni mfano mzuri wa namna gani alikuwa mwema huyu bwana kwa mzazi wake. Kwa hiyo akachukia kuamsha. Wa akrahu an asqi as-sibyata qablahuma, na pia nikachukia niwalishe watoto wangu kabla ya wazazi wangu. Wasibiyatu yatadhaghawna inda qadami, na watoto wangu walia kwenye miguu yangu, walia wataka nini? Wataka maziwa. Falam yazal dhalika da'bi wa da'buhum hatta tala'a al-fajr. Hii ndio ilikuwa hali yangu mimi, nimesimama, wazazi wangu wamelala mpaka alfajiri ikapasuka, kapamboka alfajiri, mmesimama wima usiku mzima, nasimama na ongoja wao waamke. Qala fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik ya rabbi, ikiwa wajua kuwa mimi nilifanya hivyo kwa ajili ya kutaka uso wako, kwa ajili ya ikhlas, kwa ikhlas, kwa ajili yako ya Allah, fafruj lana minha furja, basi tufungulie nafasi katika hili jiwe ili tuweze kupita. Nara minha samaa, ili tuweze kuziona mbingu kwa ile furja ambayo itapatikana nafasi. Fafaraja Allahu minha furjatan fara'u minha as-samaa, lile jiwe likasongea, wakawa sasa waona mbingu, bimaana kuanza kuingia hewa safi. Fabirru alwalidain min al-a'mali as-salihati al-'azima, bal huwa wajibun shar'iyyun wa amrun muta'ayyin, walaysa tafaddulan au tasadduqan. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika amali njema adhimu kubwa sana, bali ni wajibu wa kisheria, amri ambao ni fardhu ain kwa kila mtoto, wala sio jambo eti mtoto amfanyia fadhila mzazi wake au amtolea sadaka mzazi wake. Ni wajibu wako kufanya hivyo. وقد جعل سبحانه وتعالى في هذه الحقوق نفعا يعود علينا بصلاح لأحوالنا وتفريجا لكربنا وذهابا لغمومنا وهمومنا، فهو نفع متعد يرجع إلينا نحن الذين ننتفع بالبر ونستفيد من دعائهما. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika haki hizi za mzazi kuna manufaa yanayorudi kwetu, kutengenea hali zetu. Ikiwa wataka mambo yako yatengenee yanyooke, basi Allah Allah na wazazi wako. Na pia hutupa faraja kwa majanga yanayotupata na kutuondolea dhiki katika nyoyo zetu. Kwa hivyo ni manufaa yanayoenea yarudi kwetu sisi. Sisi ndio tunaofaidika kwa kuwafanyia wazazi wetu wema. Usijione sana, wewe ndio wahitaji hili jambo, walihitajia sana. Na pia wafaidika kwa dua ya mzazi. Mzazi bwana akikuombea dua ni neema, neema kubwa. Mzazi akikuombea wewe dua, Sharifu, nilikwambia usikae hapo, walala sana wewe, njoo huku. Mwanzo nakwambia walala sana wewe, kuanzia kwenye swala nakwambia usilale, hasikwambia na hivyo hivyo ukalala tu.
Jamaa mampa piriton nini usiku usiku. Tayib. Qala fadu'auhuma mustajabun, dua ya wazazi wawili ni yenye kukubaliwa, hairudishwi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، توم صلى الله عليه وسلم asema thalathu da'awat mustajabat, dua tatu ni zenye kukubaliwa na Allah. Da'watul madhlum, da'wa au dua yule mwenye kudhulumiwa. Wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. Wa da'watul walidaini ala waladihima, na dua ya wazazi wawili wanapomwapiza mtoto wao. Ala waladihima, wakimwapiza yale maapizo yampata. Wajaa fi riwayat al-ukhra liwaladihima, wakimuombea khairi pia yamfikie ile khairi. Kwa yote mawili, huku na huku. Alhamdulillah. Yahdikum. In daa alayka adarraka, wazazi wawili wakikuwapiza wewe basi watakudhuru, ile dua yao itakudhuru. Allah yaitakabalia ile dua. Chunga sana, chunga sana kumuudhi mzazi wako, isije likatoka neno la kukuapiza. Allah harudishi. Na wakati mwingine yule mzazi aweza kusema kisha akajuta, lakini ikawa kwisha kwisha, ishapita. Kuna kijana mmoja Msaudi yuko kwenye clip hii, kama mshamwona, fanya mawaidha, amparalyze mwili mzima, baki kichwa peke yake ndio chafanya kazi. Aeleza yeye sababu ya kuwa vile ile shalal ya mwili wake, alikuwa yavuta sigara akiwa mdogo. Babake akamuona akamwambia, wewe vuta sigara? Ambia sivute. Akamwambia kama uvuta sigara inshallah upooze mwili mzima. Kama wanidanganya mimi na uvuta sigara inshallah upooze mwili mzima. Asema siku hiyo hiyo naenda na wenzangu kuogelea, nikapanda juu nikiruka hivi nikakita na kichwa, ndio mwaneo na hivi nilivyo, siwezi hata kunyosha mkono juu. Wallahi ameapizwa na mzazi wake na yuko mpaka leo ishi. Kila akikaa awanasihi watu wale vijana na nani na wazazi, chungeni. Nasikia mwenyewe asema, babangu akiniambia wewe kama wanidanganya basi kule unakokwenda uende ukapooze. Akapooza mwili mzima, yuaishi yuko sahihi hai. Kuna clip hivi wazungumza mawaidha awapa vijana kuwatii wazazi wao. Kichwa tu ndicho chafanya kazi, mwili mzima mpooze. Sasa mzazi akimwona mtoto kama yule ajuta, kwani lakini hata ukajuta pia khalas, ushamwapiza yule mtoto. Na wangapi ambao waliwaapiza watoto wa mwana wa kugongwa na gari wasirudi salama? Mtoto akirudishwa maiti, amegongwa kweli na gari vile vile alivyosema, arejeshwa kiwa maiti. Chunga baba, usijifanye mjuaji wewe, ukajifanya jeuri wewe. Na mimi naogopa wengi katika vijana mnaowaona wanaofanya vituko vituko, kwa sababu wazazi wengine pia kukosa subra wakawa waapiza watoto wao, ndio hali iko hivi. Yani mzazi pia yeye atakana achunge, amuombee Mungu yule mtoto wake, si kumwapiza. Lakini tutasema ukimwapiza kama mwana laana wewe, basi utaona laana nini. Ndio mitaani kuna maluni wengi kweli kweli, watoto wadogo wavuta vitu vya ajabu ajabu. Mtu avuta vitu vya ajabu bwana, akiona mtu aweza kumdunga visu wala hajali, kumbe alilaaniwa. Labda pengine mzazi wake alipokuwa mdogo aliangusha sufuria ya mtuzi tu, basi mwana laana kwa ajili ya sufuria ya mchuzi. Na kweli zile laana zikienea mtaani, toto korofi kweli kweli. Sababu nini? Dua ya mzazi aliyapizwa. Kadhalika upande wa pili, akakuombea kheri mzazi wako wakati wamfanyia wema yule mzazi, Allah akufungulie mambo yako mwanangu, Allah akufanyie saadi katika maisha yako. Wewe upati tabu, maisha yako utapata tabu biidhnillah, maadamu mzazi wako akuombea. Wa in daa ya laka nafaaka. Wa hadha albirru bilwalidaini barakatun ala alibni, huku kumfanyia wema mzazi ni baraka kwa mtoto. Wa barakatun ala albint, Baraka kadhalika ikiwa yule mtoto ni mtoto wa kike, fi umrihima, katika umri wao, wa fi rizqihima, na katika riziki yao kuna baraka, wa fi amalihima, kila amali wanaoifanya utaona ndani yake kuna baraka. Qala sallallahu alaihi wasallam, la yazidu fil umri illa albirru, hakuna kinachozidisha katika umri isipokuwa wema. Wa a'zamu albirri birru alwalidain, na wema mkubwa kabisa ni mtu kuwafanyia wema wazazi wake. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtoto usijigambe, nitamuonyesha babangu, wewe wajionyesha wewe. Nitamuonyesha mamangu mimi, wajionyesha wewe. Kwani wangapi waliofanya hivyo mpaka leo waishi na taabu na dhiki? Yote wamwangalia yule babake atakufa lini apate yeye urithi, amdhulumu vipi ndugu yake, amfanye nini? Kuna watu vichwa vibovu sana waishi kwa namna hii. Wallahu almusta'an. أسأل الله ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.